Nchini Tanzania, katika mkoa wa Iringa, wilaya ya Iringa vijijini, kata ya Izazi, ndipo anapoishi kijana Farhan mwenye umri wa miaka 23, akiwa ndiye mtoto wa kwanza wa mwanamama Evelyn. Mdogo wake anaitwa Fahad mwenye umri wa miaka 15 na anasoma kidato cha pili. Bi Evelyn na kijana wake Farhan wanaishi kwa kutegemea kilimo cha mazao na mboga mboga. Siku moja jioni, Fahad aliporudi nyumbani kwao akitokea shuleni, akamkuta kaka yake Farhan pamoja na mama yake Bi Evelyn katika uwanja wa mbele ya nyumba yao. Fahad aliwasalimia na ndipo Bi Evelyn aliposema, "Bora ulivyorudi sasa hivi mwanangu, umewahi ugali ulikuwa bado wa moto kabisa, na ulibaki wewe tu kula, nimefunika pamoja na mboga katika sufuria huko ndani." Fahad akauliza kwa mshangao, "Ina maana leo kaka Farhan umeshindwa kunisubiri kabisa ili tule wote kama ambavyo tunakula pamoja siku zote?" Farhan akacheka na kusema, "Ah, wewe unakuwa kama mtoto mdogo bwana. Leo ilibidi niwahi kula kwa sababu mama amenituma kule shamba la juu nikachume mahindi na nikang'oe miogo." Fahad akasema, "Basi nisubiri nibadili nguo za shule ili tuende wote huko shambani. Chakula nitakula nikirudi." Bi Evelyn akasema, "Yaani mtoto ndo maana anenepi, kwa sababu kula hali vizuri na chakula chenyewe ni cha shida hiki, basi ndo kanazidi kubaki mifupa mitupu." Farhan na Fahad walicheka, huku Bi Evelyn akiendelea kwa kusema, "Sasa ajifanye kulinga kula hapa wakati usiku wenyewe hamna chakula. Hey. Alafu nimekumbuka kitu Farhan mwanangu, ukang'oe na viazi ili usiku huu tuchemshe miogo na mahindi tule, alafu kesho asubuhi tule viazi kabla tujaenda shambani." Farhan akaitikia kwa ishara ya kutikisa kichwa na kumwambia mdogo wake, "Sasa Fahadi, nenda kabadili nguo basi haraka tuondoke." Fahadi akaingia ndani akabadili nguo kwa kuvua sare za shule, akavaa nguo za kawaida, na ndipo alipotoka nje ambapo Bi Evelyn akaanza kusema, "Sasa mwai kurudi huko ili Fahadi uje kuandaa mbegu za maboga na mchicha ili mimi na kaka yako tukazipande shambani kesho. Mchicha unauzika sana sokoni sasa hivi." Fahadi akajibu, "Sawa mama." Huku Farhan akajibu, "Hatutochelewa mama." Baada ya hapo Farhan na mdogo wake Fahad wakaanza kuondoka wakielekea shambani. Wakati Farhan na Fahad wapo njiani, ndipo walipoanza kuongea, ambapo Farhan alianza kwa kumwambia mdogo wake, "Hivi Fahad, huko shuleni unaelewa mnachokisoma lakini? Au ndo unatimiza wajibu wa kwenda shuleni na kurudi jioni?" Fahad akajibu bila ya kupoteza sekunde, "Kaka Farhan, kwani una mashaka na hilo kwangu? Wakati siku zote nimekuwa kwenye tano bora ya watu waliofaulu zaidi darasani." Farhan akageuka kumtazama mdogo wake usoni huku akitabasamu, kisha akamwekea mkono begani na kuendelea kutembea huku akimwambia, "Fahad mdogo wangu, najua unaona jinsi ambavyo mimi na mama tunahangaika kwa ajili ya maisha yetu, Tunalima ili tuuze zile mboga mboga na mazao, angalau japo tupate hela ya kukusomesha. Tunakutegemea wewe Fahadi ili uje kutuokoa. Mimi nilisoma mpaka form 4, lakini nahitaji wewe ufike mpaka chuo kikuu mdogo wangu. Kwa hali yoyote ile nipo tayari kupambana ili mradi wewe ufike chuo kikuu. Fahadi akamjibu, usijali kaka, nitajitahidi kama sasa hivi ambavyo napambana ili angalau niingie form 3 na kuingia form 4, alafu niendelee mpaka form 6 kisha chuo kikuu. Nataka nisome ili siku moja dunia itambue daktari bingwa kutoka Iringa vijijini, mtoto wa mwisho wa Bi Evelyn Maringe. Farhan akatabasamu na kusema, hayo ndo mawazo mazuri unayotakiwa kuwa nayo, kwa sababu kwanza unatakiwa ukumbuke kwanza ya kuwa tumezaliwa wawili tu, mimi na wewe. Pia sisi ndiyo macho ya mama yetu, na ndio maana anahangaika kwa namna yoyote ile ili wewe usome. Mama anatutegemea, unajua eh? Mama anatutegemea sana Fahadi, na ndio maana. Ghafla Farhan akamshangaa mdogo wake na kushtuka kutokana na kupiga kelele kali za mshtuko. Kisha Farhan akanyanyua macho kutazama mbele alikoona mdogo wake anatazama. Hapo ndipo alipotoa macho kwa mshangao zaidi baada ya kuona mahindi ya shambani kwao yamevunjwa. Farhan akatoa mkono wake juu ya bega la mdogo wake na kutembea haraka kusogea katika eneo la shamba lao, ambapo hakuamini macho yake mara baada ya kukuta mazao yao yamevunjwa. Fahadi akaingia mule ndani ya shamba na kusogea mbele zaidi, alafu akageuka nyuma na kumwambia kaka yake, kaka, njoo uone na huku. Farhan kwa unyonge akatembea kusogea pale aliposimama mdogo wake. Akahisi kuishiwa na nguvu zote mwilini mara baada ya kuona shamba la pembeni yao lililowashwa moto na ule moto ukaingia mpaka kwenye shamba lao. Mara Fahadi akaongea kwa hasira, ni nini hivi sasa? Yaani shamba zima limekuwa hamna kitu. Da, kule sijui ni wakina nani wamekata mahindi, huku nako shamba limeungua mazao. Ndo basi tena. Ah. Ghafla Fahadi akapiga kelele na kumrukia kaka yake huku akisema, kaka nyoka, nyoka. Farhan akaokota fimbo akamuua yule nyoka na kisha akamwambia mdogo wake, Fahad, rudi nyumbani na uende ukamwambie mama kila kitu tulichokikuta huku shambani. Mimi nitarudi baadaye kidogo. Fahad akatoka nje ya eneo la shamba lao na kuanza kuondoka akirejea nyumbani kwao. Wakati huo Farhan akaelekea mtoni, ambapo alipofika kule alikaa juu ya jiwe akawa anatazama jinsi maji yanavyotiririka, huku machozi yanamtoka na kumbukumbu za wakati ambao yeye na mama yake wanahangaika kukopa mbolea pamoja na pembejeo za kilimo, wakitarajia watakapovuna waweze kulipa. Baada ya kumbukumbu hizo, ndipo Farhan alipoanza kufikiria, haya maisha mpaka lini?
Mbona kila siku mambo yanazidi kuwa magumu? Kama vile sasa shamba kubwa ambalo ndo tunalitegemea, mambo yamekuwa ndo kama yale. Sasa ile bustani ya mboga mboga hivi itatufikisha wapi? Da, ninamaliza nguvu zangu na mama yangu ili angalau tupate urahisi wa maisha, lakini haiwi hivyo. Da. Farhan akainamisha uso chini huku machozi yakizidi kumbubujika. Mara ghafla akashtuka baada ya kuhisi ameguswa begani. Ikabidi ageuke nyuma, ambapo alimkuta rafiki yake Faraji. Sugar Mama